Nimpe pole Matha Mwaipaja juu ya hiki alicholalamikia, lakini kuna kitu naweza nikatumia hapa kuikumbusha jamii. Tusikilize vipande kidogo vya nyimbo hizi mbili, alafu tusikilize hicho alicholalamikia. Baada ya hapo unisikilize juu ya jambo ambalo tutaenda kuzungumza. Kuna wakati mwingine niliwahi kutoa ufafanuzi kidogo wa nyimbo nzuri zenye maneno mazuri zenye kugusa wengi, lakini vile zinaweza zikatumika mahali ambapo sio penyewe. Uone vile zinaweza zikapingana na hiki ambacho kakifanya, ingawa kafanya akiwa katika hali ya kuumia ambayo kimsingi najua anatafuta suluhisho la hicho ambacho kimemuumiza. Kwa kutoa clip yake hii ambayo ninakuwekea hapa punde, ni kwamba anatafuta ni suluhisho, kama kuna mtu mwenye suluhisho la hili au kama kuna mtu anayemfanyia vibaya, hivyo ikiwezekana aache. Hebu tusikilize vipande hivi kidogo vya wimbo alafu na maneno haya ya huyu Matha unayemwona hapa pembeni, na baadaye niongee jambo fulani dogo.
Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Nifundishe kunyamaza, nifundishe kunyamaza, nisije jibu nikakukosea Mungu.
Haleluya! Niko hapa leo kuongea kitu. Tangu mwaka jana nimeingia kwenye vita kali sana ya YouTube yangu. Sielewi ni nani ananifanyia hivi. Sijui ni mwimbaji, sijui ni nani, sielewi, lakini ananifanyia vita kali sana. Mimi ninapokuwa naachia nyimbo zangu, yeye anafanya kuniataki kwenye akaunti yangu, anashusha views wangu, anaharibu akaunti yangu. Mpaka sasa amekuwa akipambana, na jana nimetoka kuachia nyimbo, lakini bado tatizo limekuwa ni hilo hilo. Lakini naomba tu, namwamini Mungu aliyeniita kwamba nitashughulikia na itakaa sawa. Ninawaomba sana wale wanapenda huduma yangu, endeleeni kuniombea, naamini itaisha. Ninawapenda sana. Kwa muda tumepambana na tunaendelea kupambana, lakini naamini kwa neema ya Mungu mambo yatakuwa sawa. Yesu awabariki na muendelee kuangalia zaidi.
Bila shaka tumesikia hiki ambacho Matha anakilalamikia hapa. Kwa sehemu, kwa mtu mwingine ambaye unaweza ukahukumu kwa haki, yani ukatoa maamuzi kwa haki kabisa, utajua hiki anachokilalamikia hapa kinapingana na hizi nyimbo anazokuwa amezimba kwa namna ambayo watu wengi mulikuwa mmetafsiri kwamba nyimbo hizi itakuwa zina maana hiyo. Ni kwamba mimi ni moja kati ya mtu ambaye nimelalamikia sana kuumizwa. Ushauri ninaoshauriwa kwa asilimia kubwa, ushauri ambao huwa nashauriwa unakuaga ni wa nyamaza, mwachie Mungu, usipigane mwenyewe. Ukisema ni kupigana vita katika ulimwengu wa mwili, ukilalamika, ukitafuta msaada kwa wanadamu, ukimwambia anayekufanyia hilo baya, ni kupigana vita kimwili. Mwachie Mungu apigane mwenyewe. Mwambie Mungu akufundishe kunyamaza. Sasa kwenye eneo kama hili, je, Matha kachoka kumwambia Mungu apigane mwenyewe? Matha kachoka kufundishwa kunyamaza? Kwa nini ametoka sasa Anajitetea mwenyewe, anaomba msaada mwenyewe, kwa sababu kwa klipu kama hii, kwa sisi ambao ni watu wa majanga, tunajua aidha anataka kama kuna mtu ana suluhisho la jambo hili amsaidie, ama huyu anayemfanyia vibaya kama yupo kweli, basi aidha muonee huruma au ajitokeze kwamba kwa kosa gani alilomkosea mpaka amwataka kwenye mtandao wa YouTube. Zaidi ya hayo, nataka mwanadamu ufahamu kwamba Wanyakyusa wanasema kalipanino, lakini kuna lugha nyingine wanasema kakaka jomo. Kimsingi kulalamika au kuomba msaada sio kupigana vita katika mwili ama kuto kujifunza kunyamaza. Msaada wa Mungu wa kwanza kabisa ni utaupata kwanza kwa wanadamu. Ndio maana imeandikwa lililoshindikana kwa wanadamu kwa Mungu linawezekana. Na ndio maana tukivamiwa na mwizi, ukiwa kwenye ajali, haupigi kelele Mungu aje akusaidie, unapiga kelele watu wakusaidie. Katika maeneo ambayo hakuna sasa mtu anayeweza kukusaidia, ndipo inakuja hatua ya Mungu kukusaidia. Kwa nataka ufahamu, kulalamika, kujieleza ni kutafuta msaada wa asili ambao Mungu aliuweka. Amesema lililofunuliwa kwenu lenu ninyi na watoto wenu, ili mlifanye milele, katika Kumbukumbu 29:29. Linapokukuta tukio lolote, mwanadamu anatakiwa kwanza upige kelele ulie, ili wanadamu walio kwa mfano wa Mungu waweze kufanya wawezacho kufanya. Ikishindikana ndipo aje Mungu. Lakini mimi katika vilio vyangu vyote nilivyolia, kipande kikubwa walokole mmetumia nyimbo hizi mbili za Matha Mwaipaja kunifundishia kwamba mwachie Mungu apigane mwenyewe, usipigane mwenyewe. Huko ni kupigana kwenye ulimwengu wa roho. Mwambie Mungu akufundishe kunyamaza. Hii sasa unaiona ipo kwa Matha mwenyewe. Kwa nini asiache Mungu ampiganie mwenyewe? Kwa nini anasema public kwa watu? Lakini mwisho yote nimkumbushe kidogo Matha ya kwamba mimi nilipozungumzia hizi nyimbo, kwa sababu nilizungumzia nikisema nyimbo hizi mnatunga kwanza zinapatikana kwenye mashairi ya wahubiri waimba taarabu, kwa wanaimba kwa namna, anahubiri kwa namna za kupasha, kwa hiyo ndo mnachukua zinakuwa nyimbo. Niliwahi kusema kwa lugha kali, hizi nyimbo zinapotosha maana kwa sababu zinatumika vibaya. Matha mwenyewe, mimi sasa, yeye amelalamikia ambaye hamjui. Mimi niliona email kutoka Google ikisema Matha amelalamikia tena kwa namna ambayo Google ileta ile email ya kwa nini akaunti hii ya YouTube nayo isifungwe kama ile ya zamani kwa sababu ya makosa yanayoonekana umemzungumzia Matha Mwaipaja. Sasa mimi pale nilizungumzia maudhui ya nyimbo na uelewa unaojengwa kwenye vichwa vya watu. Watu wanasema kulalamika, kuomba msaada kwa Mungu kwanza kupitia kuomba msaada kwa watu, kwa sababu unapomwomba Mungu, cha kwanza unatakiwa ujue, unatakiwa uombe kile ambacho watu hawezi wakakufanyia. Lile ambalo watu wanaweza wakakufanyia Mungu hawezi kufanya, kwa sababu anataka tunyenyekeane sisi kwa sisi, tutangulizane sisi kwa sisi, kila mmoja ajione wa maana.
amuone mwingine kwamba ni wa maana, ambalo wanadamu wanaweza, liko ndani ya uwezo wa wanadamu. Mungu hilo huwa hafanyi. Na ndio maana vitu ambavyo wanatengeneza wanadamu, yawe magari, sijui, kuomba ni upumbavu. Kumwambia Mungu nibariki gari, nipe gari, ni upumbavu. Vinavyotengenezwa na watu, vinavyonunuliwa kwa fedha, tafuta pesa kanunue, kajifunze kuvitengeneza. Lakini vingine ni utapeli tu. Sasa nimalizane ama nimalizie kwa Matha na mtu mwingine sasa. Bila shaka umeona, nifundishe kunyamaza, sipiganage mwenyewe. Bila shaka umeona sasa hapa, hii ndio tafsiri mnayoitaga ni kupigana mwenyewe, ni kupigana vita katika ulimwengu wa mwili. Vita vyetu si vya mwili, bali ni vya roho. Kwa hiki anachokifanya manake na yeye sasa ameisaliti nyimbo zake, anapigana vita vya mwili. Sikiliza mtu wa Mungu. Kwanza hakuna mahali Biblia imesema kuomba ndio kupigana katika roho. Hamna. Hamna. Pale inaposema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Haijasema, haijamention kwamba ulimwengu wa roho ni kuomba. Pale imesema vaeni diri ya haki, ukweli tupatao kwa Injili. Pana silaha nyingi pale ambazo zote zinafanya kazi kwa kuattack, ambako macho haya ya kawaida yanaonyesha kwamba pale umejilinda, pale umekabili upanga wa roho ambalo ni neno la Mungu. Hiyo ndo vita inapiganwa katika kiitwacho ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho sio ulimwengu wa hewa, mitaira wenye miraba, misuruali mipana, mishati iliyochanika humu na mikoti, miwani batani hapa ndo hapa rebo shepo napigana ulimwengu wa roho. Hiyo waliwadanganya wazungu. Hiyo ni wazungu waliwadanganya. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa juu wa fikra ambazo unafanya kwa akili ambayo mtu anasema yani umefanya zaidi ya akili yako, zaidi ya elimu yako, zaidi ya umri wako, zaidi ya umri wa jamii wa watu wanaokuzunguka, zaidi ya elimu ya wanaokuzunguka, zaidi ya uwezo wa fedha wanaokuzunguka, kufanya kitu zaidi ya fahamu za wanadamu. Huo ndio ulimwengu wa roho. Ndio maana Yesu alikuwa wa rohoni, alifanya vitu katika ulimwengu wa roho, lakini watu waisema hajanena kamwe anenavyo mtu huyu, hajatenda kamwe atendavyo mtu huyu. Manake alivifanya kwa ufahamu wa juu na watu waliviona. Huo ndio ulimwengu wa roho. Anyway, malizie kwa kibwagizo. Biblia yenyewe imeagiza piga vita vizuri katika Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 12 inasema piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Biblia inataka tupigane vita vizuri vya imani huku tukimwomba Mungu atusaidie, lakini sio tusipigane kabisa, tutapiganiwa na yeye. Hapana. Ndio maana hapa No Way Out imelazimika kufanya kile ambacho ndo wengi wanatafsiri ndo kupigana mwenyewe. Zaidi ya hayo, maliza kwa kusema nilimwona juzi hapa kijana mmoja anaitwa Ndaro analalamika, anasema askari kanidhulumu milioni 5, serikali, mtu yoyote unayenisikia nisaidie. Nikasema huku mwanzoni watu tunaolia kudhulumiwa, kuumizwa, tumeonekana virimilimi sana, virimilimi sana. Mimi niliumizwa kwa sababu nilikuwa nalalamikia watu wanaotapeliwa au kuumizwa. Ndio ikaonekana kwamba kwa kuwa unajifanya ni mdomo wa wanaoumizwa, ngoja tukuumize mwenyewe. Ndio mwisho wa siku imebaki kwa sehemu kubwa nimelalamikia sana kuumizwa kwangu. Waitwao wanasiasa, waitwao wanadini, wote sema mwache Mungu, nyamaza, kufundisha kunyamaza. Lakini huku mbele nadhani pametokea watu wengi wameumizwa, nimepunguzwa kidogo kutukanwa baada ya wengi kuumizwa. Nataka mliosalia mfahamu. Juzi hapa Nadhani kwenye wanaoendelea watu wa CCM haya, watu wa Chadema nini, nimeona wakilalamikia na rushwa kwenye chama chetu, rushwa, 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 ni chama libaya, silitaki. Lakini huyo Ndaro aliyesema nimedhulumiwa milioni 5 na askari, nikasema huu uonezi ukishamaliza, sisi tunaonekana tulikuwa na kirimilimi kwa sababu ya kuwaongelea wanaoonewa, na kuhakikishia utakufikia, utakufikia tu. Utakuja kufanyiwa jambo ambalo utakuja kujua waliokuwa nalalamika, ilitakiwa nitoe ushirikiano, nifanye lolote ili ikiwezekana niwatoe kwenye maumivu waliokuwepo. Utakuja kulalamika tu, utatoka na kuhakikishia. Kwa sababu kwa nini mwizi akikuvamia, ajali, tukio fulani linapokukuta, pengine kuna mtu anakupiga na kuona, kwa nini unapiga kelele? Manake unajua msaada wa kwanza sio unapiga magoti kwamba Mungu niokoe mwizi huyu, niokoe ajali. Msaada wa kwanza wa binadamu ni wanadamu wenzake. My dear, utakuja kupiga kelele na utakuja kujua kwamba kupiganiwa na Mungu ni kupiganiwa na watu wenye moyo wa huruma na moyo wa Mungu. Asante kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Asema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.